Sisi kama TLS tunaviomba vyombo vyote vyenye mamlaka na zoezi zima la uteuzi tuonyeshe mfano mwaka huu kuhakikisha kwamba hatutumii vigezo vyovyote vya kiufundi kuzuia watu kwenda kupigiwa au kupiga kura. Tuhakikishe kwamba tuna facilitate. Kama mtu amekosea herufi kwenye chama, unamwambia ongeza e, unachukua fomu yake, mpe haki. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba tunaelewa kwamba uchaguzi ni nchi yetu ni kubwa, kuna sehemu zilikuwa na changamoto, na changamoto zile zitusaidie kuwa bora zaidi, zisitupe sababu ya kuharibu zaidi. Na tunaelewa vivyo kuna maeneo mambo yalifanyika vema na kuna maeneo tuliteleza. Lakini katika zoezi hili tunaloendelea sasa, ambalo linaweza likawa na mapingamizi, likawa na vitu gani, tunawaomba wenye dhamana hii wahakikishe kwamba wasiruhusu sababu za kiufundi kuzuia watu kwenda kupigiwa kura. Tumeanza kusikia malalamiko, watu wanasema watu wamechukua, siojulikana wamechukua fomu za chama fulani au za nini. Kama watu chama akijamtuma mtu, msimamizi atoe fomu zingine, alafu tutampata huyo aliyechukua fomu. Fomu zitoke, yule aliyeletwa na chama apewe fomu. Fomu hazijaisha, karatasi hazijaisha. Tunataka tuchague na tukubali tunaingia kwenye uchaguzi. Anayeshinda ashinde kwa kupigiwa kura, anayeshindwa ashindwe kwa kunyimwa kura, kwa sababu sio lazima uchaguliwe, wananchi wanajua wanachokitaka. Kwa hiyo wito wetu kama TLS ni uzingatiwaji wa sheria na kanuni za uchaguzi katika zoezi zima la uteuaji na mapingamizi, na kuhakikisha kwamba kadiri inavyowezekana sanduku la kura ndio limuondoe au kumpa mtu nafasi ya kuwatumikia wananchi. Tukumbuke serikali za mtaa sio serikali ndogo. Unajua watu wengi wakisikia serikali ya mitaa na serikali kuu, wakisikia serikali kuu au serikali ya mitaa wanafikiri kuna serikali moja rasmi sana, nyingine sio, ni majina tu. Yaani tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa una uzito ule ule. Tofauti tu ya serikali kuu na serikali za mitaa ni kwamba mmoja anahusika moja kwa moja na usimamizi wa kila siku wa shughuli za kisiasa na maendeleo zinazowahusu wananchi katika eneo lao. Hiyo ndio tofauti, lakini hakuna ukubwa au udogo kwa ajili ya majina. Tujitokeze kugombea kwa wale, jitokezeni kwa wale vyama ambavyo havijakamilisha, jitokezeni kugombea. Mawakili jitokezeni kugombea katika maeneo yenu. Vijana mliosoma, acheni kuzunguka na bahasha, jitokezeni kugombea, mchaguliwe, mshiriki kwenye kufanya maamuzi ya masuala ya jamii katika maeneo yanayowazunguka.